Naitwa Dr. William Geoffrey Kafura. Mimi nikiwa kama mratibu wa makundi maalum kutoka Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, yani TACAIDS, ambao tuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Tuko hapa mkoani Dodoma. Lengo kuu hasa ni kuhakikisha kwamba tunafanya midahalo mbalimbali katika vyuo vikuu na vya kati vya mkoa huu wa Dodoma, na nia na mazumuni ni kuhakikisha kwamba midahalo hii inajikita zaidi kwenye masuala mazima ya VVU na ukimwi hasa kwa vijana. Unajaribu kuangalia kwamba maambukizi mapya yameonekana kwamba vijana wanachangia kiasi kikubwa cha maambukizi mapya hapa nchini. Utafiti uliofanyika mwaka 2017 unaonyesha kwamba 40% ya maambukizi mapya yako kwa vijana, na sisi kama serikali tumeliona hilo, na kwa kuwa pia mkoa wa Dodoma kama Dodoma ukiuangalia kwamba kiasi cha maambukizi yamedabo kukompea na utafiti uliofanyika mwaka 2012 na 2017. Kwa hiyo tumeona tuna kila sababu ya kuwalinda vijana wetu, kuwalinda Watanzania kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tunapambana kutokomeza ugonjwa huu wa ukimwi hapa nchini kwetu na hata hapa Dodoma, kuhakikisha kwamba vijana tunawaempower, wanakuwa na elimu ya kutosha jinsi ya kujikinga na VVU ili waweze kukamilisha ndoto zao za kupata elimu bora, kuwa na maisha mazuri na kuweza kufikia ndoto zao ambazo wanazo. Kwa hiyo umejiona kwamba kwa takriban siku 5 tumekuwa Jumatatu mpaka Ijumaa tumekuwa katika vyuo mbalimbali. Tumeanza na UDOM, tukafanya katika chuo kikuu cha Dodoma, tukiondoka hapo tumekuja katika chuo kikuu cha Mipango, na kesho tutafanya mdahalo kama huu na wanafunzi wa chuo cha CBE na pia na vyuo vingine. Lakini pia tutahitimisha siku ya Jumamosi ya tarehe 25 ambayo itafanyika, kilele kitakuwa pale uwanja wa Jamhuri Stadium, ambao tutakuwa na mgeni wetu rasmi kabisa, Mheshimiwa Naibu Waziri anayehusika na sera na vijana kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Anthony Mavunde. Kwa hiyo hii tutakuwa tunahitimisha kilele chetu hapa Dodoma. Kutakuwa na hotuba mbalimbali za viongozi wetu na majadiliano kidogo ya hapa na pale. Kutakuwa pia kuna burudani kwa ajili ya vijana watakaokuja pale. Tutakuwa na wasanii mbalimbali, tutakuwa na msanii kama Ruby, tutakuwa na msanii kama Badesti na madj kama kina Senyorita na watu mbalimbali. Yote hii ni kufanikisha kwamba siku hiyo iwe siku nzuri kabisa tarehe 25. Nipende tu kusema machache na wakaribishe wana Dodoma, hasa vijana wote ambao wako hapa Dodoma, wanakaribishwa sana siku ya tarehe 25 uwanja wa Jamhuri. Tunazungumzia hali ya maambukizi ya ukimwi kwa vijana yapoje? Tunazungumzia kwamba katika kiujumla tunasema vijana maambukizi mapya wameakaunti 40%, lakini katika hao 40%, 80% ya watoto wa kike. Na tunapozungumzia vijana tunasema kwamba vijana ambao wako kwenye umri wa miaka 15 mpaka miaka 24. Hili ni grupu ambalo liko sexually active, lina nguvu, umeona. Kwa hiyo utaona kwamba hawa vijana bado tunawahitaji sana, na kama tunahitaji lazima sisi serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo tunaunganisha nguvu zetu sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapambana na kuboresha mwitikio wa kitaifa ili tuweze kufikia malengo yetu ya kitaifa na kutokomeza kabisa ugonjwa huu wa ukimwi Tanzania.